Shetani wewe nani nguvu mahali hapa? Shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu, shetani hana nguvu katika maisha yake, shetani hana nguvu katika maisha ya mtoto. Nakemea katika jina la Yesu Kristo, nakemea in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. Dangulo, ona kitu ambacho amechukua. Ona kitu ambacho amechukua. You are powerless. You are powerless. You are powerless. You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ. I serve the living God. I serve the living God. And he will reveal himself here. He will reveal himself here.
Wacha kupiga makelele.
Usi mtoto wako. Usi mtoto wako, mpe mama yake.
Get out of my way.
Mpe mama yake.
Get out of my way. Get out of my way. Nini?
Dangulo, wewe anatumia powers gani? Hautaweza, hautafaulu, hautafaulu.
Maombi, maombi, maombi.
Mama,
Ni Pastor Matthew.
Nimejaribu kukusaidia kiasi ninavyoweza, manake hawa matapeli mimi nawajua, wanatumia Biblia na jina. Wacha kujibizana na mimi, naongea na mama. With you is hamna hata decorum, hamna hata etiquette. Mimi naongea na mama, you listen, napenda heshima. Na usisahau hapa kuna mtoto hapa, mtoto wa huyu mama. And I'm Pastor Matthew, don't mzee mzee.
Hapa acha nikwambie Beka, hapa hivi tunahitaji kushikana eh? Mimi nitafika hata kama ni kwa Riaga. Riaga, if you are watching this,
Huyo Riaga ndio mchawi wenu.
We are calling you on this.
Huyo ndio mchawi wenu.
Naona Riaga, we are calling you on this. Lazima tuweke huyu mzee chini.
Sasa unasikia nyinyi watu wa kuweka watu.
Naona.
Mama unawasikia?
Lazima tumuangamize huyu mzee.
Watu wa kuangamiza watu.
Lazima tumweke kwa shimo huyu mzee akufe sasa, apotee kabisa.
Watu wa kuweka watu kwa shimo.
Because wewe ni mchawi.
Hivyo ndio ulikuwa mtafanya mtoto.
Wewe ni pepo.
Hivyo ndio ulikuwa mtafanya mtoto wa mwenyewe.
Naona uko na nywele nyeupe kwenye kichwa lakini hauzitumii vizuri kama mzee. Unaona?
Umenitusi kwa muda mrefu wewe. Una mdomo mchafu sana.
Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Una lugha ambayo si ya Kikristo.
Mwenyezi Mungu akupige kiboko.
Don't call God's name in vain.
Mwenyezi Mungu akupige kiboko kabisa. Kwa hii mambo yetu nafanya, Mwenyezi Mungu akuchape kiboko. Unaona?
Tumeona wangapi?
Utapigwa kiboko na Mwenyezi Mungu.
Tumeona wangapi?
Mambo yenye unafanya mzee si yenye wazee wanafaa kuwa wanafanya sasa hivi.
Trouble is that you don't Hausikizi.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Utashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Wewe, Katika ile kwela.
Mambo yako yote, hakuna mambo yako yenye yenye yatakuwa ama yenye yatawezekana kama sisi tupo.
Okay, ongea, ongea,
Kaa ukijua namna hiyo, sawa?
Umemaliza?
Kaa ukijua namna hiyo.
Umemaliza?
Mami, take ambia mzee arudishe mtoto wako sawa.
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi hata ningekuwa nimetoka hapa juu sasa sioni kitu nabishana na wewe mzee. Unaona? Nikiwa nimetoka hapa kitambo. Wewe mzee msharati anataka kuomba kama mwanaume. Unawezaje niambia you I will marry you. Marry who?
Mama, unasikia hiyo matusi? Mbele ya mtoto wako, unasikia hiyo matusi?
Mami, tumekuja sehemu, ona tumekuja kwako, ona. Tumekuja kwenyu mami, lakini kwenyu tumekuja kumepatana na mzee. Hata wewe mwenyewe mimi hata sikuamini mami, acha nikwambie ukweli.
Sasa unamtusi mama pia.
Sikuamini mami. Because how can I come at your place kukusaidia? Tumetumia around 2 hours, ndio? Tumetumia 2 hours kufika huku. Unaona? Hiyo 2 hours tumefika huku, tumekaa tu only 20 nini 10 minutes or 20 minutes.
Dangulo.
Mzee ametokea amekuja na msichana yako.
Dangulo, acha kunipandisha sukari tena. Nilikuwa nimetulia. Wacha kunipandisha sukari tena. Wacha kunipandisha sukari tena. Wewe ni kijana mdogo kwangu. Tafadhali. Niko na uchungu wa mtoto wangu. Umekuwa na nyinyi hapa. Mbona venye ananikataa? Mbona vile ananikataa? Unakuja kuniambia nilikuwa na yeye. Na mimi nilimuona kwa show yako. Nilimuona kwa show yako alafu kidogo anarudi anatokea wakati mmekuja.
Ulimuona kwa show yangu.
Hata ile mafuta nimewekea, hata mafuta yenye nimewekea kwa gari mmenitapeli.
Kwa show yangu, ona.
Mmenitapeli mafuta Beka, mmenitapeli mafuta.
Sasa
Mmekuja kidogo Pastor Matthew amekuja na msichana. Msichana nilikuwa nimemwona kwa show yenyu.
Okay, ni sawa, ona, Ona, okay, ni saa sisi matapeli. Sikiza mzee. Sikiza, acha tukuache na mzee wako.
Hapana. Unanisaidia.
Nani?
Mnanisaidia. Wewe na Beka mnanisaidia.
Hapana, listen to your to your mzee, unaona?
Usijaribu kukimbia.
Listen to your mzee.
Mnanisaidia.
Wewe sikiza mzee, si ndio? Si unasema ya kwamba sisi tunakutapeli.
Mnanisaidia. Mnafaa kunisaidia.
Mnafaa kunisaidia. No, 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 no.
Ona mami.
Sasa utaki mtoto wake ndio huyo.
Mnisaidie. Mnisaidie. Mnisaidie.
Ongelesha mzee. Ongelesha mzee.
Mnisaidie.
Okay, sisi tu okay, Mungu sisi tunatumika na Mungu. Tujue tunatumika na Mungu. Venye tumekuja hapa mzee amejitokeza na mtoto wako. So the only thing unaweza do saa hii, you communicate to mzee in a cool language venye mtaelewana.
Ona, amesema we kwanza amesema mimi sisi ni matapeli, tumemtapeli mafuta. Ona. Mimi sioni, ona.
Mulikuja nao, mkawaficha kwenye mmewaficha, wakakuja wakatokea.
Tumekutapeli mafuta na tumepita, tumekuja.
Mliwaacha wapi ndio wakakuja? Mliwaacha wapi ndio wakakuja? Alafu bado mnaongea. Mimi nimewaambia hata tukisema tuende mpaka police station.
Okay. Okay, ona.
Niliwaona wapi? Kwa show yenu. Kwa show yenu walikuwa wanafanya nini?
Okay, do this. Mtoto wako wewe msichana, huyu ni mama yako.
Alikuwa anafanya nini kwa show?
Ona, Beka. Sisi tutoke hapa tuende because ni kama
Msiende kama mjanisaidia. Msiende kama mjanisaidia, ndio maana niliwatafuta.
ni nini wewe unajua, ona Holy Ghost fire.
Msiende kama sina mashetani.
Kama kuna kitu imewekwa ndani yako, shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Sina mashetani, sina.
Shindwe.
Nisaidieni kwanza, nisaidieni kwanza.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Niache.
Nisaidie kwanza.
Ni nini mami?
Nisaidie kwanza.
Sasa kwa nini unaongea? Ona, mbona anaongea mbaya basi?
Dangulo mwezi niache. Dangulo huwezi niache hivi saa hizi.
Cheki, mtoto wako ndo ule. Mtoto wako ndo huyu.
Ha?
Hamwezi niache hivyo saa hizi.
Mtoto wako ndo huyu. Ongea na mtoto wako. Ndo mzee mwenye amekuwa na mtoto wako.
Angalia.
Ona ndo mtoto wako.
Nyinyi wenyewe mmejionea vizuri. Mmejionea nyinyi wenyewe. Mtoto mpaka ananikata. Hamna huruma na mimi. Hamna huruma na mimi. Hamna huruma. Dangulo, mmeokoka. Hamna huruma.
We.
Nifanye nini?
Okay, kitu utafanya
Ongea, ongeleshe mzee.
Beka, nifanye nini?
ni ona.
Mtoto wangu ndio huyu amekataliwa.
Ongelesha mzee.
Ananikataa kama mama.
Sio kupenda kwetu madhe.
Mtoto ndiye ananikataa.
Ona.
Dangulo ananikataa kwa unakataa mambo yangu kwa nini?
Kitu utafanya ni, eh?
Pastor Matthew, my daughter, please. Please.
What have I done? I've brought her, at least you've seen her.
Sio kupenda kwetu madhe.
Umemleta lakini ananikataa.
Sasa, unajua hii dunia kuna nguvu mingi. Are you listening to me?
Dangulo, nakubali nilie mpaka lini? Beka nitalia mpaka lini?
Sio tena kwa mtoto wako. Sasa sisi tutakusaidiaje na tumejaribu tumeshindwa.
Sasa
Una expect mimi nikusaidie namna gani ikiwa unisikizi?
Fanya mtoto wangu anikumbuke, Pastor Matthew.
nani acha ongee Beka, lakini hatukubali huyu baba tuki hapa na huyu mtoto. Sawa?
Sikiza makini, tuelewane.
Fanya mtoto wangu anikumbuke.
Mimi nifanye nini? Hizo ni nguvu gani nitatumia?
Yenye tu alifanya akaacha kunikumbuka.
Kwa hivyo mimi ndio nimefanya mtoto wako hivi? Mimi ndio nimefanya mtoto wako hivi?
Pastor Matthew, tafadhali.
Mimi ndio nimefanya mtoto wako hivi?
Pastor Matthew, tafadhali. I'll do anything.
Mimi ambao nimekuletea mtoto.
Pastor Matthew, nitafanya chochote.
I'm not interested about it.
Nitafanya chochote, Pastor Matthew.
I'm not interested in you doing anything. Nakuuliza mimi ambao nimekuletea mtoto nikakufikishia hapa.
Pastor Matthew, chochote utasema nitafuata.
Sitaki hivyo mimi.
Urelease mtoto wangu.
Sitaki hivyo mimi. Nataka jambo la kwanza ukubali mtoto wako yuko hai baada ya kupotea kwa muda huu wote. Mtoto wako yuko hai. Mtoto wako yuko na hali ya afya nzuri. Lakini amechanganyikiwa.
Lakini akili ifanyi.
Kwa hivyo hawa ambao unawaamini sana, unawasikiza sana, eh? Wana deni fulani ya kulipa na wewe hujui. Huna habari.
Pastor Matthew, nitafanya chochote.
Mtoto mimi si Mungu, mimi si Mungu.
Hata kama ni kukupigia magoti, Pastor Matthew.
Wewe watoto piteni, piteni, nendeni.
Nitakupigia hata kama ni magoti.
Wacha kunitusi, kuniambia unipigie magoti. Tafadhali tuongee kama watu wazima, si ndio? Wewe ni mama mzima.
Pastor Matthew, nisaidie mtoto wangu arudi vizuri. Pastor Matthew.
Wewe tulia.
Nisaidie, Pastor Matthew.
Nishakusikiza na wewe nisikize. Ala, wewe ni mama aina gani? Kuna talking na kuna listening. Itakuwa ni upande wako tu, wewe usikizi. Si unasikiza anasema nini?
Pastor, sasa hii nakusikia. Nimesema hata nakupigia magoti.
Unapigia nani magoti? Nani amekusema upige magoti?
Nitapiga hata mara 10. Pastor, naweza anza moja.
Mimi sitaki hiyo matusi ya kuniambia unanipigia magoti. Mimi si Mungu. Wewe nisikize makini.
Pastor, nitakusaidia mtoto wangu.
Nisikize makini. You don't listen. That's the problem with you. Mtoto wako ndio huyu. Hali yake ya afya ni njema. Alright? Yu hai. Amepotea muda huo wote.
Endeni home.
Ndio huyu umempata hapa sasa.
Endeni home.
Nilikuwa namleta.
Go home.
Lakini tumekutana na nini? Tumekutana na nini? Kikwazo. Na hicho kikwazo ni hawa hawa unawasikiza. Unasikia? Sasa ikiwa hawa wana njia ya kukusaidia, Wakusaidie. Lakini mimi ninasema ya kwamba mtoto wako hajaenda pale popote. Mtoto wako anaweza saidika. Ikiwa hao ndio wanaomba Mungu kuliko yule namuomba, hao pia wanaweza msaidia. Kwa hivyo ndakuacha na mtoto wako na hawa. Sawa?
Pasta, nisaidie.
Unataka usaidizi? Unataka usaidizi?
Nataka pasta usaidizi yako.
Basi, it's as simple as that. Mapasta wadogo. Mnasikia mama anataka usaidizi. Mnasikia mama anataka usaidizi.
So msaidie, mpe mtoto wake.
Unasikia, unaona ujeuri? Hata hawaongei. Unaona ujeuri, hata hawaongei.
Mpe mtoto wake.
Kile tutafanya mama, uko na choice yako, uchaguzi ni wako. Uamue ni kuache na hawa wakusaidie ama mimi nikusaidie, watakaje?
Pasta, nisaidie nipate mtoto wangu.
Sasa hebu njoo hapa. Simama. Mama, njia ambayo naweza kukusaidia ni ikiwa una
Yes, Pastor Mark.
Weka hapa.
imani.
Hapa watu wako na mchezo.
Ikiwa una imani. Nasikia? Na maombi ndio inahitajika. Maombi ndio inahitajika. Maombi ndio inahitajika. Ikiwa utakubali tushirikiane kwa maombi, mtoto wao aokolewe, tunaweza shirikiana kwa maombi na uombe na moyo wako. Waweza funika macho uombe Mungu mtoto wako asaidike.
Ndio.
Basi
Anamdanganya Beka.
Usikubali. Ufunge macho wewe umuombe. The last time alishika mtu mguu kichwa, huyo mtu alikuwa possessed. Don't try. Don't try that. Don't try that by the blood of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
May the spirit of
Of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down.
Mami, hapa sasa itabidi uingie kwa maombi. Sasa wacha tukanyage hiki.
May the spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord come down. May the glory of the Lord come down.
Mami, wazi, omba mami. Omba mtoto wako atoke hapo. Omba mtoto wako atoke hapo.
Amen. May the glory of the Lord come down.
Ona Beka, tunaweza saidia mtoto tu sisi wenyewe. Tunaweza saidia mtoto sisi wenyewe.
May the glory of the Lord from heavens come down. May the glory of the Lord come down. Mara ya kwanza nakemea nguvu na ambazo zimepossess huyu mtoto. Hauna mamlaka. Hauna mamlaka inayoshinda Mwenyezi Mungu. Hauna mamlaka inayoshinda Mwenyezi Mungu. Nakemea nguvu zako. Nguvu zako na ambazo nazitumia ni kwa ajili ya kumanipulate familia za watu. Nakemea katika jina la Yesu Kristo ziweze kushindwa. Hauna mamlaka uweze kushindwa. Hauna nguvu uweze kushindwa. Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Your power is in the name of Jesus Christ. Your power is in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. By the blood of Jesus Christ. Hatutoe macho. Mimi namserve Mungu na ambaye aliye hai. Namserve Mungu na ambaye aliye juu mbinguni. Jina na ambalo ni kuu, jina kuu kuliko majina mengine. Naleta nguvu, naleta nguvu za Mwenyezi Mungu, naleta nguvu za Mwenyezi Mungu mahali hapa.
Power that be.
Shetani, we, naleta nguvu mahali hapa. Shetani hana mamlaka, shetani hana nguvu, shetani hana nguvu katika maisha yake, shetani hana nguvu katika maisha ya mtoto.
May the power that be. May the power that be.
Nakemea katika jina la Yesu Kristo.
May the power that be.
Nakemea in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ.
May the power that be.
Dangulo, ona kitu na ambacho amechukua.
May the power that be.
Ona kitu na ambacho amechukua. You are powerless.
May the power that be.
You are powerless. You are powerless. You are powerless in the name of Jesus Christ.
May the power that be.
You are powerless in the name of Jesus Christ. You are powerless in the name of Jesus Christ.
May the power that be.
You are powerless in the name of Jesus Christ.
May the power that be.
I serve the living God. I serve the living God.
May the power that be.
And He will reveal Himself here. He will reveal Himself here.
Wacha kupiga makelele.
Katika jina la
Unapiga makelele.
Katika jina la Yesu Kristo, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. The power ambayo unatumia mapembe, sisi hatutumii power za mapembe, sisi tunatumia power za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni.
Cut the noise.
Hautaweza kummanipulate, hautaweza kummanipulate, hutaweza kummanipulate.
You will not manipulate this. Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Tunaleta nguvu za Mwenyezi Mungu mahali hapa.
Men, men, men.
You will not manipulate this lady in the name of Jesus Christ. We rebuke your powers. We rebuke your powers.
Is that so?
We rebuke your powers.
Is that so?
We rebuke your powers in the name of Jesus Christ.
Is that so?
Ishindwe. Ishindwe katika jina.
Is that so?
Ishindwe katika jina.
Is that so?
Ishindwe katika jina. Ishindwe katika jina. Ishindwe katika jina. Ishindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe.
What?
Fungua mso wangu.
What?
Fungua mso wangu. Fungua mso wangu.
Wewe mfuate.
Fungua mso. Fungua mso wangu.
Fire, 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 fire katika jina la Yesu Kristo. Fire by the blood of Jesus Christ. Fire, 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 fire katika jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus Christ. Mama, mama, fire katika jina la Yesu Kristo. Hautaweza. Achilia mtoto. Achilia. Mwachilie.
Get out of my way.
Mwachilie. Mwachilie.
Get out of my way.
Mwachilie. Mwachilie.
Get out of my way.
Achilia yeye.
Get out of my way.
Achilia yeye.
Get out of my way.
Achilia yeye.
Get out of my way.
Huyu si mtoto wako. Huyu si mtoto wako.
Get out of my way.
Mpe mama yake.
Get out of my way.
Mpe mama yake.
Get out of my way. Get out of my way. Nini, nini. Nini.
Dangulo, huyu anatumia powers gani? Hautaweza, hautafaulu, hautafaulu. Dangulo, huyu anatumia nini? We mzee. Achilia. Achilia, sikuachi. Sikuachi. Mama, achana naye. Mungu atatuonyesha njia. Mungu atatuonyesha njia. Mungu atatuonyesha njia. Mungu atatuonyesha njia.
Beka tuachane.
Wewe unaona kitu ambacho ananifanya?
Mzee ako na nguvu.
Wewe anataka kuniua. Anataka kuniua mzee. Mimi sikuachi. Mimi sikuachi.
Dangulo, mzee ako na nguvu.
Mimi sikuachi. Who are you?
Usimwache.
Huyu mzee anatumia power sema gani? Huyu mtoto si wako, si ndio? Mzee.
Ona, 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 ona vile ona, ona.
Mzee. Mzee, huyu mtoto si wako, si ndio?
Shindo katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire by the blood of Jesus Christ. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire, fire, fire katika jina la Yesu Kristo. Fire by the blood of Jesus Christ. Fire by the blood of Jesus Christ. Fire katika jina la Yesu Kristo. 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 By the blood of Jesus Christ. Fire katika jina la Yesu Kristo. Fire by the blood of Jesus Christ. Hauna uwezo. Hauna uwezo, tuna rescue. Katika jina la Yesu. Nakula.
Beka, Beka, Beka.
Baba nisaidie.
Beka. Beka. Wale hapa hivi ni kunoma. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Mama. Mama, unaona kitu ambacho
Fire katika jina la Yesu Kristo. Hata tamuona tu akienda.
Dangulo, we need backup. We need backup. Tunahitaji backup. Mama, faith yako ni ndogo. Ungekuwa umenisaidia, huyu mtoto tungeenda naye. Si unaona amepotelea. Tungeenda naye.
Beka, wewe huoni vile huyo mtu ako na nguvu mingi?
Tungeenda naye.
Wewe mwenyewe uko na Bible, unaona hiyo nguvu inakushinda. Mimi nitaiweza aje? Mimi nitaiweza aje Beka? Ona wewe mwenyewe una Biblia. Nguvu zenyewe zinakushinda.
Dangulo.
Na wanaenda.
Dangulo. Hapa tunahitaji backup. Tunahitaji backup.
Huyu mzee hata ukemee.
Mwenyewe amekushinda nguvu huyo Pastor nani, Pastor Matthew. Wewe mwenyewe uko na Biblia amekushinda. Mimi nifanyaje? Dangulo nitafanya aje? Mtoto wangu ameenda. Ameenda. Nitawahi mpata tena kweli?
Acha kuwa na imani kidogo.
Nitampata.
Tumwaminie aliye juu mbinguni. Mungu atatupea njia. Dangulo, nimeona ukitariaga.
Hata kama akina Chisaka watawezekana, tuungane, huyu mzee utapata. Unaona? Mimi sijui historia ya
Tuko na cameraman sasa, tuko na cameraman na bado huyu msichana pia anafaa
Joy.
huyu msichana, watu wawili
apatikane. Alafu pia ule Uria anafaa arudishwe sawa akili.
arudishwe sawa kiakili. So tuko na kazi ngumu ya kufanya na tunaamini Mungu anaweza fanya jambo. Unaona? Mungu atafanya jambo. Sasa mama, ulisema kwako ni hapa. Sasa sijui tutabaki na namba yake ama tufanyaje? Ama tuende na yeye mpaka tupate.
Eh? Hapana. Acha tumwache huko kwake. Lakini sasa huyu mzee, mimi niko na swali Beka, uliza huyu mami. Huyu mzee amepatikana aje huku? Anakujanga huku mzee?
Sijai muona, ndio nimemuona for the first time.
Beka, hebu uliza tu hiyo swali. Mimi hiyo swali bado iko kwa akili yangu.
Mimi ndio nimemuona vile niliwaita.
Sasa wewe ulikuwa unatuwekea vibaya. Unasema sisi tumekutapeli pesa. Unaona vitu tuna deal nazo.
Na tumetoka mbali.
Unaona?
Tumetoka mbali hadi huku.
Vitu tuna deal nazo ni hizi. Sometimes hata ngumu kuliko hizi. So msiko mnaona vitu pale kwenye online mkasema ati oh, sisi tunafanya mchezo. Ukifika kwa ground unapatanga mambo ni ngumu sana kama hii. Sasa unacheza na kupigana na mtu mwenyewe unajua hujui anatumia powers gani. Unacheza na mtu ambaye unajua anatumia. Unaona saa hii hata haonekani. Kamera anaanza mulika huko. Cameraman. Cameraman, Dangulo mulika kule. Na kuna mtu. Na tuko huko mashambani kuna mahindi kule. So mimi kitu ndakusi. Wacha sisi tuone venye tuna strategize. Si ndio? Ama unasemaje Dangulo?
Ni hivyo tu.
We.
Dangulo, sitaki muende, sitaki muniache kama mjanisaidia mpaka msichana wangu arudi.
Sasa sitakusaidia.
Tafadhali. Hata kama ni hiyo backup mnasema mtafute.
We will try to help. Maje Beka, tutasema tutajaribu.
Wacha tujaribu.
Msiniache na huzuni. Imagine 2 months.
Wacha tujaribu.
2 months bila kuona mtoto wako.
Bila kuona mtoto wangu. Tena namuona, unaona akili yake ifanyi.
Na huyu mzee ni kama alikuwa anataka tena kumanipulate mami. Ile time alikuwa anamwambia achoke mkono.
Alikuwa eke mkono. Angekuwekea mkono hivi, tungekuwa tunaongea story nyingine. Tungekuwa tunaongea mambo mengine. Sasa nilikuwa nakukataza usisikize mambo yake ya kuweka mkono. So, ma'am, mimi ndasi tuombe tu pamoja. Kisha enda ku release. Wewe uweze kuenda. Mimi ndaenda tu, huyu mtu wako tutakusaidia kupata juu hata sisi huyu mzee pia kuna cameraman wetu, unaona? Alafu pia kuna mwanadada na ambaye ni wa Kiarabu ambaye pia tuko na yeye ambaye tumtoa kwa mikono yake. Na huyu mtoto ambaye tumtoa kwa mikono yake bado pia anahitaji usaidizi wetu. Sasa tujue tutafanyaje. So bado tumeona huyo kumbe pia ako na mtoto wake. So juu umetuinform hiyo kitu, wacha tujue tunaenda kufanya kitu gani ingine. So kabla tu tuende, si ndio Dangulo, si mimi naona ni poa, ni watu wache maadhika tumemweka kwa maombi na itakuwa sawa, si ndio? Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tumekutana na mama mwenye mtoto aliyepotea. Tumeweza kumuona ako katika minyororo za shetani. Kafungua njia mahali ulisema ya kwamba tukuitapo utaitika. Kafungua njia mahali na ambapo hakuna njia. Tazama Baba Jehova, ukaunganishe mama tena pamoja na mtoto wake, na atashukuru jina lako, atasema ni asante. Tazama Baba Jehova, mapepo na ambaye anakuja kukemea mapepo ya huyu pastor na ambaye anatumikia nguvu za kishetani, tunakemea in the name of Jesus Christ aweze kushindwa. Tazama ukaweke njia, ukaweke mwanga na ambapo tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kusaidia huyu mama. Anahitaji, ana kilio cha mtoto wake, na tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu uweze kutufungulia njia, ukaweza kutufungulia maarifa kusudi tuweze kufanya nini?
Fungua baba, fungua katika.
Kuweza kupata jinsi na ambayo tutapata mwana mtoto na ambaye amepotea Jehova. Pamoja na cameraman na yule ambaye alipotea, pamoja na huyu mwanadada na ambaye amechanganywa akili, tunaombea pamoja ukaweke mahali salama kusudi wasiweze kudhurika na jambo lolote, na udhihirike kwa wewe ndiye Baba na ambaye tunatumikia kwa kweli na haki. Tazama kadhihirike katika mbinu zozote na tutasema ni asante. Ni katika jina lako Yesu Kristo safi naomba nikiamini.
Amen.
So ma'am, mimi ndakurelease tu. Umesema unatoka tu hapa karibu, hata tuwezi enda kwako saa hii, juu tukienda kwako tutaleta vita. So tukikutafuta tutakuja tu hapa. Hapa pale tumepark, hapo ndo tutakuja kisha tutaweza kukutana nawe, si ndio? So mimi nitakuacha tu hapa, labda nikupe tu salamu. Tutakuacha tu hapa, sisi turudi hivi na Dangulo. Ama unasemaje Dangulo? Sisi tuweze kurudi hivi kisha tutajua venye tusaidiana.